Nataka nijue maendeleo ya ndoa yako yanaendeleaje.
Maendeleo gani? Maendeleo haya hapa.
Pole mjomba.
Yaani mimi naona maruweruwe tu. Tasielewi. Mara amemwezesha huyu, mara vile. Ila sawa. Kwa kuwa nimetoa nusu kwa kuvaa gauni la harusi. Sasa kilichobaki ni kudanga.
Kudanga ndo nini?
Na maanisha kufanya starehe na taji kwenye 18. Ikiwa sambamba na kuvuna.
Ah, hiyo haiko sawa. Mimi nitafanya utaratibu ili ndoa yako itambulike kisheria.
Ode.
Karibu.
Ah, bosi wangu wa zamani.
Wewe, hebu ingia ndani kwanza.
Kwani gapi? Kaa kwani mbona mapema unamfukuzi? Eh? Kabisa. Ay, safi safi safi. Bwana, habari za hapa bwana bosi?
Ah, kwema tu.
Eh bwana. Yaani mimi mwanzo napenda sana kuja hapa, sijui kwa nini yani. Nimekuzoea kweli bosi yani. Yaani sijui nimekuzoea kupita maelezo. Yaani usifanye masialo, mtu umemfukuzi kazi kipindi kigumu na lakini anaendelea kuji tu. Na kwenda kujipendekeza tena kwako.
Unajipendekeza kwa sababu kuna jambo ambalo unalitaka ambalo limefichika baba sijui hilo jambo gani.
Wewe unalijua?
Silijui, ndio maana nakwambia hapa kuna jambo ambalo unalitaka.
Wewe utakuwa unajua. Toka siku zote nafanya kibarua kwako pale mimi naumia mbavu zile landa zile. Ni mtoto huyu.
Wewe mbona ushaozesha kitambo mimi?
Umemwozesha nani?
Vijana muwe makini na kazi. Matatizo makubwa musiyavamie. Shughulikeni na matatizo madogo madogo. Kung'oa meno, typhoid, malaria, kuchoma sindano. Masuala yote ya upasuaji mnaniletea mimi, sawa? Musivamie masuala ambayo hamuyawezi. Leo nitawapa vifaa hivi vya kimatibabu. Tutaongeza vifaa kadiri ya biashara inavyokwenda vizuri, sawa? Na nawakabidhi ufunguo, muitunze pikipiki. Na nawapa ufunguo wa pikipiki. Ah, wewe nini? Huyu si ndio dereva? Wewe utakuwa msimamizi, huyu ndio dereva, sawa?
Sawa.
Wacha mimi.
Thubutu. Siku nyingi shaozesha wewe.
Bwana ache mambo yako ya masialo bwana. Wewe sijui unakuwaje. Kazi unifukuzi na uninyang'anye. Mimi na matukio naye mengi mtoto huyu. Mtoto huyu.
Sikiliza kwanza. Wewe labda usipate shida. Mimi na binti yangu mwingine yule anapandisha mashetani yule.
Wewe usinipe mimi mwanamke mwenye mashetani mimi.
Sasa hivi.
Ah, sawa.
Shikamoo.
Mariam.
Shikamoo.
Marhaba.
Shida yangu bwana mzee, mimi nataka nije kuposa humu ndani.
Sawa sawa.
Kuna binti nimekutana naye njiani, akanielekeza akasema nenda nyumbani kaonane na mjomba.
Nyumba nyingine, nyumba hii au nyumba hii ya pili?
Ikoje binti mwenyewe? Sasa sikiliza. Wewe usitaki kuingia mamlaka nyumbani kwangu, sawa?
Ah, pengine nyumba ya pili ile.
Wewe unajua kama nani humu ndani unataka kuingia kulipa kuna familia yangu?
Ah.
Nitakutimua sasa hivi, zungumza.
Kuna binti fulani hivi mweupe mweupe hivi mfupi hivi.
Mweupe? Humu hakuni demu mweupe, demu mweupe yuko mmoja tu ndio wa kwangu mimi, usihangaike. Sio nafuatilia fuatilia watu na pozi zao. Wewe utaniua mimi nakwambia wewe. Unakuelekea huko utakuja kunimaliza.
Sikilizeni, sikilizeni kwanza.
Endelee tu na maelezo haya.
Sikilizeni kwanza. Kwanza wewe ulipokuwa tunakuja hapa ujue kidogo nilichanganyikiwa. Hapo nilipoona huyu kijana anakuja, nape kidogo nikaanza kupata matumaini. Lakini wao sasa mnaanza kunichanganya nyinyi nyote wawili.
Tunakuchanganya vipi sasa? Wewe ndio umeanza uzushi ndugu yangu, wewe unanionea mimi kwa nini? Mambo ofisini ilikuwa hivi hivi na nyumbani tena. Unataka kuniletea shida bwana kwa nini?
Sasa subiri kwanza.
Si ajabu huyu ndio wa kwangu mimi mweupe yule. Hata usiku mimi nikipita naye yule kwenye giza mimi naonekana naye. Wewe bwana wewe vipi rafiki yangu wewe? Mbona uulizi watu? Ungenipigia simu unaingia vipi kichwa kichwa? Eh? Sishobokee watu bani.
Mke wa mimi ndio huyu hapa sasa.
Subirini kwanza. Subirini kwanza.
Hanisubiri nini tena bwana waka.
Tulia kwanza wewe bwana wewe. Wewe na hapa nyumbani kwangu wamekuja watu mimi siwaelewi mambo yao. Sasa hebu niambie, yupi ni yupi?
Yupi ni yupi? Yupi ni mimi? Jamani.
Wote ni wote.
Unasemaje wewe?
Na wote sio wote.
Hey, si wote, si wote.
Anko anishauri yupi ni yupi?
Kwa kuwa wote mshaonesha nia ya kumtaka binti yangu. Sasa nataka nianzishe mashindano ya penalti hizi mbili mbili.
Ah, jamani mimi naona hapa kama mambo mnafanyia uzurumashi hapa.
Atakayeshinda anachukua mke.
Wote ni wote, yupi ni yupi? Wote sio wote tu.
Tunaenda uwanjani sasa hivi.
Wote alafu sio wote tena jamani. Kwa nini niwekee masharti magumu magumu? Mimi rafiki yako, wewe mimi bosi wangu wa zamani. Mbona niwekee vitu kama unifahamu kwa nini bwana?
Sasa kufahamiana. Sasa kuna mwenzio pia kijana kajitokeza na wote mmeonyesha nia kumtaka binti yangu. Nifanyeje? Nimebidi nianzishe mashindano ya penalti mbili mbili. Twendeni uwanjani kwa ataishinda anachukua mke huyu.
Mimi kiwanjani siwezi kwenda bwana, mimi na kichomi bwana.
Basi mke umemkosa.
Mjomba, mimi naomba tukapiga hizo penati.
Tunaenda kupiga ndio penati. Mimi leo nikafika uwanjani kwa huyu. Hebu mwache mwanamke nimshike mwenyewe niongozane na mwenyewe.
Wewe kuwa na adabu wewe.
Wewe bwana, wewe ndio unaofundisha tabia hizi mbaya, unatugonganisha wewe. Wewe mimi utaenda kuniua. Mimi naenda kufika uwanjani kwa ajili ya mama. Mimi nichunge mimi kwenda uwanjani kwa ajili ya mama. Wacha huko rudi nyuma kidogo. Wewe
Vipi mzee, kuna shida?
Mnaonekana kama mnatoa matibabu.
Upo sahihi mzee, tukusaidie nini?
Nimekuja kutoka mkoani kwa miguu, mwili mzima unaniuma.
Kipi kimekukumba mzee mpaka utoke mkoani kwa mguu?
Nimekuja kutafuta mjukuu wangu, mtoto wa marehemu mwanangu. Amekimbia kijijini, amebakwa. Kwa hiyo amekuja kujificha aibu.
No, pole sana mzee wangu eh. Sasa ngoja tukupatie sindano ya maumivu, hali ya uchovu yote itaondoka mzee, sawa?
Hata kupotelewa na mjukuu wako itaisha kabisa.
Shilingi ngapi?
5,000 tu.
Du! Mimi sina.
Sasa mzee, bila hela utatibiwa.
Hii kuleni. Kalie maji.
Kwa kuwa wewe ni mzee umepata msamaha wa kodi.
Sawa. Sasa mtanichomea wapi?
Hapa kuna mashindano ya penalti mbili mbili. Penalti hizo zitapigwa na Tete na Kaboko. Mshindi wa kwanza anachukua mke huyo hapo. Mshindi wa pili atamchukua binti yangu mwingine anaitwa Rose. Huyu kidogo kidogo ana mashitani.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Na mimi nataka kushiriki. Wewe njoo, ila ukishinda wewe uzi ni ule ule.
naye anaongezeka katika mlolongo.
Lakini usi wa kike.
Kweli jike.
Vitambaa navyo vinatuchanganya bwana.
Sikilizeni sasa. Sasa naweka mpira kati, unaweza kupiga wewe. Hapo unadaka pale.
Ah. Umenichagua mimi nianze.
Eh. Kaa pale.
Haina shida. Huyu. Haki ya Mungu.
Weka viatu pembeni hivyo.
Wewe niweke vitu vyangu pembeni na nipate oksijeni. Ili swala takatifu hakuna muda wa kufanya kosa. Nikose damu kwa ajili mambo haya madogo na nizungusha mimi akili yangu mpaka unaniona kwenye penalty. We Mungu, we muumba vitu na vyote. Niepushe nipate mi penalty kama vipi nikose tu zote. Ila nisimpate yule mwenye majini. Bimkola mwenyewe anamjua.
Wewe piga mpira! Piga mpira! Twende! Piga mpira! Twende baba, twende baba.
Usiniangushe. Gari gani lile ananifunga? Mbona unafunga upande wangu? Ukuone huku? Wewe unajifanya unaangalia jicho la kushoto. Fitina zimeanza, naanza kudhulumiwa mimi hapa.
Ondoa shaka mzee. Sasa umesikia? Tukamchomee pale.
Sikiliza. Hichi kizee ndipo pa kujifunza hapa.
Nikamchome.
Sasa wewe nataka kichome.
Ah, poa. Poa, lete.
Twende mzee.